Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha hivi leo katika matangazo yetu kupata habari mbalimbali, ambapo tutaungana na waandishi wetu wengine kutoka maeneo mengine ili kukuhabarisha zaidi. Hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Kenya imekataa maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kuipendelea Somalia katika mzozo wa muda mrefu wa mipaka ya baharini. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya aongoza mkutano wa kujenga amani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kama ulivyosikia kwenye mwanzo wetu ni kwamba Kenya imekataa kabisa maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya ICJ kwa kuipendelea Somalia katika mzozo wa muda mrefu wa mipaka ya baharini baina ya mataifa hayo mawili, na kuongezea kwamba hili linatia wasiwasi mkubwa sana juu ya uamuzi huo na athari zake katika ukanda huo. Hadija Riami anasoma ripoti kamili kutoka Silver Spring, Maryland.
Kenyatta amesema serikali yake imekataa kwa ujumla wake na haitambui ugunduzi katika maamuzi hayo yaliyofanywa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki yenye makao yake The Hague, ambayo imeipa Nairobi sehemu ndogo sana ya eneo la bahari ambalo linazozaniwa katika pwani ya Africa Mashariki.
While Kenya is not surprised by the decision,
Wakati Kenya haijashangazwa na uamuzi huo, lakini ina wasiwasi mkubwa sana na uamuzi huo na athari zake kwa kanda ya pembe mwa Africa na sheria za kimataifa kwa ujumla. Kuanzia mwanzo, Kenya iliashiria kwamba itapinga maamuzi kwa ujumla wake na haitambui ugunduzi uliopelekea uamuzi huo.
in the decision.
Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni kuhusu uamuzi wa ICJ, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed, ambaye maarufu kama Farmajo, anasema Nairobi ni vyema wayaone maamuzi ya mahakama ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Mahakama ya juu ya Umoja Mataifa ilitoa maamuzi yake na kuikabidhi Somalia udhibiti wa sehemu kubwa yenye utajiri wa mafuta na gesi kwenye bahari ya Hindi baada ya malumbano makali sana ya kisheria na Kenya.
Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Kenya badala yake inafaa yaone maamuzi ya mahakama hiyo kuwa ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili na ushirikiano wa watu wetu. Somalia haikuchagua kuwa jirani ya Kenya, lakini iko tayari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuishi kwa amani na majirani zetu. Somalia ina nia ya dhati kwa hilo siku zote na inakaribisha hilo hivi sasa.
Katikati ya mzozo wa Somalia na Kenya kulikuwa na mwelekeo kwamba mipaka yao ya baharini ianzie kwenye maeneo ya ardhi kwenda pwani. Somalia ilisisitiza kwamba mpaka wake ni vyema ufuate ule wa ardhini na hivyo kwenye umbali wa maili 200 kwenye bahari kuelekea kusini mashariki. Lakini Kenya inasema mpaka wake uko katika mstari ulionyoka kuelekea mashariki na ukipindwa utatoa mfano wa kitu kikubwa cha pembe tatu kwenye bahari. Nairobi inasema inatetea utaifa wake juu ya eneo hilo tangu mwaka 1979. Eneo lenye ushindani linaaminika lina utajiri mkubwa wa gesi na mafuta na pia ni muhimu sana kwa haki za uvuvi. Kenya tayari imetoa vibali kwa kampuni kubwa ya nishati ya Italia Eni, lakini Somalia inapingana na hatua hiyo.
Right now we have Kenyan troops in Somalia under AMISOM. Now we are going to call them.
Hivi sasa tuna wanajeshi wa Kenya nchini Somalia chini ya AMISOM. Hivi sasa tutawaita warejee nyumbani na kuwaweka mpakani ili kulinda mpaka wetu, kwa sababu hakuna njia tunaweza kumlinda adui. Badala yake tutalinda mipaka yetu. Kwa hivyo kama Wakenya tunaisihi serikali kutetea eneo letu kwa njia zote zinazowezekana. Hata kama ina maana ya kutumia nguvu za kijeshi, tutafanya hivyo.
Badina ay tahay mid laga gorgortami kara ma ahan.
Maji yetu hayawezi kuwa sehemu ya mashauriano. Tutakufa kwa hilo. Lazima pia tutetee nchi yetu kwa fedha zetu.
Uamuzi wa mahakama ambao ni wa mwisho huenda ukawa na athari nyingi kwa uhusiano wa siku za usoni wa nchi hizi mbili katika moja ya maeneo yenye migogoro mikubwa duniani. Somalia imeipeleka Kenya ICJ mwaka 2014 juu ya mzozo wa kipande kimoja cha eneo la kwenye bahari. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija Riami kwa taarifa hiyo, na bila shaka Kenya na Somalia zitakuwa na upeo mzuri basi wa kuhakikisha wanalinda demokrasia ya nchi hizo mbili. Na tukitoka hapo tuangalie habari nyingine ambayo inaeleza kwamba vyanzo vya serikali vya nchi ya Sudan vimesema idara ya usalama Imepiga marufuku ya kusafiri kwa wajumbe wa kikosi kazi kinachosimamia kipindi cha mpito cha demokrasia, wakati mivutano tangu kati ya viongozi wa kiraia na kijeshi unatishia kuongezeka zaidi ya wiki kadhaa baada ya kutokea mapinduzi yaliyofeli. Mzozo wa kisiasa uliotokea Septemba 21 wakati Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliposema kwamba wanajeshi wahuni ambao bado watiifu kwa Omar al-Bashir walitaka kuvuruga kwa nguvu mapinduzi yaliyotimua madarakani rais mwaka 2019. Maafisa wa juu wawili wa serikali wamesema. Vyanzo vya juu vya serikali ya kiraia vimesema leo kwamba marufuku ya idara ya kijasusi ya usafiri imewaathiri maafisa 11 wa kiraia, wengi wakiwa ni wajumbe wa kamati iliyopewa jukumu la kumaliza urithi wa kifedha na kisiasa kwa Omar al-Bashir. Hawakutoa maelezo ya haraka kutoka shirika la GIS au wawakilishi wa jeshi. Vyanzo hivyo vya habari vimesema vikwazo vimehusisha pia Mohamed Al-Faki ambaye katika mkutano na waandishi wa habari mwezi uliopita alishutumu jeshi kwa kutumia mapinduzi kama nia ya kujinyakulia madaraka. Na tukitokea hapo tuelekee katika habari nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba barabara kuu ya kusini mwa California bado imefungwa kwa siku ya tatu leo na bado kuna amri ya watu kuondoka kwenye maeneo ambayo moto unazidi kuongezeka kutokana na upepo mkali unaosababisha hatari ya msitu katika eneo kubwa la jimbo. Maafisa wa kaunti ya Santa Barbara wametangaza hali ya dharura jana Jumanne. Zaidi ya wafanyakazi wa zimamoto 200 wanapambana na moto wa alisali ulioziba kilomita 54 kwenye ufuko wa Santa Barbara na umedhibitiwa kwa 5% tu, kwa mujibu wa maafisa wa kaunti hiyo. Afisa wa habari wa umma Kapteni Daniel Betuseli wa idara ya zimamoto kwenye kaunti hiyo amesema hali ya ardhi na hewa vinasababisha kazi kuwa ngumu kwa zimamoto.
40 to 50 mile an hour winds.
Kukiwa na upepo unaokwenda kasi za kilomita 60 hadi 80 kwa saa, ukame mkubwa, hiyo ni dharuba kamili ya moto ambayo inakuwa ngumu sana kudhibiti.
Moto ulilipuka Jumatatu katika eneo la kilima na kuelekea baharini, hali iliyolazimisha kufungwa barabara kuu pekee kwenye sehemu hiyo ya pwani. Na tukitoka hapo tuende kwenye habari nyingine ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameliambia Baraza la Usalama kwamba bila kujumuisha maoni mbalimbali katika hali ya hatua ya mchakato kuleta amani, basi amani hiyo itakuwa ni ya muda mfupi. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema hayo katika mjadala wa wazi wa pande zote kujenga nchi na kutafuta amani, mkutano ulioandaliwa na Kenya ambayo inashikilia urais wa baraza hilo kwa mwezi huu. Idi Ligongo anasimulia habari kamili.
Amani haipatikani katika karatasi, inatafutwa kwa kutoka kwa watu, hasa kutoka kwa watu wa pande zote ambao wanakaa pamoja kujadiliana ili kupata nia ya matokeo sawa kwa nchi, amesema Guterres.
Peace is not found in a piece of paper.
Amani haipatikani kupitia karatasi, inatafutwa na watu, hasa kutoka sehemu mbalimbali wanaojumuika pamoja kuleta amani ya pamoja kwa taifa. Pande zinazopingana zinaweza kukubaliana kumaliza ghasia, zinaweza kukubaliana katika mchakato mrefu wa kujenga taifa, na zinaweza kuungana kujenga serikali. Lakini bila kujumuisha sauti mbalimbali katika kila mchakato, bila kuleta watu pamoja, amani itakuwa ni vigumu kupatikana.
Mkutano huo uliongozwa na Rais Kenyatta ulifanyika kwa sababu hali ya ajenda nyingi za Baraza la Usalama zilitokana na mgogoro ambao umetokana na masuala ya kutojitambua kama ya masuala ya kikabila, asili, dini ama hali ya kiuchumi ya watu imechukua nafasi. Akiongea na waandamanaji nje ya baraza, Rais Uhuru Kenyatta amesema
Many countries today seem unable to manage diversity.
Nchi nyingi leo hazijumuishi watu wote. Tumejenga mfumo wa kidunia ambao umeongeza mgawanyiko, lakini pia ndani ya mataifa, mfumo ambao unaamini kuna mbio ama harakati ambazo si za kujiamini, ama mtu wa juu, ama dini ambazo zipo karibu na Mungu kuliko wengine. Hali nyingi za hali ya migogoro mbele ya Baraza la Usalama zinahusika moja kwa moja ama kwa namna fulani ya njia mbaya ya kutafuta unafuu.
Hotuba yake Rais Kagame wa Rwanda alizungumzia namna ya kujenga amani kuwa si swala la kiufundi sana.
Peace building is not a purely technical enterprise.
Kujenga amani ni swala la kiufundi sana, ni swala la kisiasa, kibinadamu na lazima lijumuishe hisia na historia za pande zote.
Katika hali ya Ethiopia, rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki amesema
The belligerents in Ethiopia should enter into a permanent ceasefire.
Hali ya Ethiopia lazima ingie katika kusimamisha mapigano na kwenda katika mjadala wa kitaifa kukubaliana na namna ya kufanikisha lengo muhimu na pamoja kwa kukutanisha watu wote. Mwishoni mwa vita vya Biafra vya Nigeria vya mwaka 1970, viongozi hao wa dunia walitangaza kwamba watafuata sera ya kutokuwa na ushindi. Naamini mwenyekiti, hiki ndicho Ethiopia wanahitaji.
Kwa kawaida Baraza la Usalama ambalo ni chombo chenye nguvu cha Umoja wa Mataifa, mijadala yake inakuwa imejumuisha na sheria inaeleza masuala muhimu kote duniani ambayo itaweza kuwa tishio la amani na usalama. Katika siku za nyuma walijadiliana vitu kuanzia janga la Ebola mpaka vita vya Yemen, Al-Shabaab nchini Somalia, ama kuwa na vitisho vya mabadiliko ya tabia nchi katika bonde la Ziwa Chad. Muda huu Kenya ipo katikati ya ukuaji wa mahitaji ya upungufu wa chanjo ya COVID-19, hatari za mabadiliko ya tabia nchi katika visiwa vidogo, ugaidi pamoja na ghasia zinazoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Bado unaendelea kufuatilia matangazo haya ya Duniani Leo, na hivi sasa nampisha mwenzangu Kenneth Bwire kwa ajili ya kukuarifu habari nyingine za kiulimwengu.
Mamlaka ya kusimamia mazingira nchini Uganda, NEMA, imetaja mitaa ya Kisenyi na Kawempe jijini Kampala kuwa zenye kiwango kibaya cha ubora wa hewa, huku mitaa ya Wandegeya na City Hall ikiwa na viwango vizuri vya hewa. Mamlaka hiyo imesema kwamba uchunguzi huo umefanyika kati ya Septemba tarehe 1 na 30 kwa kuweka vifaa vya kuchunguza ubora wa hewa katika mitaa tofauti ya jiji la Kampala. Kiwango kibovu cha hewa kimetajwa kuwa mojawapo ya kuongezeka kwa vifo na magonjwa hatari kama matatizo ya moyo, mapafu, saratani miongoni mwa mengine. Uchafuzi wa hewa katika jiji la Kampala unatokana na idadi kubwa ya magari, ukarabati wa barabara na shughuli nyingine za kibinadamu. Marekani imeondoa masharti ya mpakani kwa watu kutoka Canada na Mexico ambao wamepata chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona kuanzia mwezi Novemba mwaka huu. Waziri wa usalama wa ndani wa Marekani Alejandro Mayorkas amesema kwamba wasafiri kutoka Mexico na Canada ambao wamepata chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona wataanza kuruhusiwa kuingia Marekani kwa shughuli mbalimbali ikiwemo utalii na kutembelea rafiki na familia zao. Tangazo hilo linakaribiana na mpango uliotangazwa mwezi uliopita kwa wasafiri wa kimataifa wanaotumia ndege kuingia Marekani. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi amesema kwamba kundi la mataifa 20 tajiri zaidi duniani limekubaliana kushirikiana ili kuzuia kutokea janga la kibinadamu nchini Afghanistan, hata kama itahitajika kushirikiana na kundi la Taliban. Draghi amesema hayo baada ya kuongoza kikao cha dharura kuhusu Afghanistan. Umoja wa Ulaya ulianzisha mazungumzo Jumanne kwa kuahidi dola bilioni 1.2 kwa ajili ya kufanikisha mahitaji ya kibinadamu na kusaidia nchi zinazowakaribisha raia wa Afghanistan wanaokimbia nchi yao tangu kundi la Taliban lilipochukua hatamu za uongozi wa nchi Agosti 15. Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na viongozi wengine wa Ulaya wamehudhuria kikao hicho kwa njia ya video. Kikao kimefanyika wakati kundi la Taliban limefanya mazungumzo ya kwanza ya moja kwa moja na wawakilishi wa Marekani na Umoja wa Mataifa nchini Qatar. Na Marekani imetoa zaidi ya dozi milioni 3.5 za chanjo ya Pfizer kwa Nigeria, nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu Africa. Chanjo hiyo ilianza kusafirishwa Jumanne. Marekani ilitoa dozi milioni 4 za chanjo aina ya Moderna kwa Nigeria mwezi Julai mwaka huu kupitia kwa mpango wa kutoa chanjo wa COVAX. Watu 2747 wamekufa kutokana na virusi vya korona nchini Nigeria. 208,000 wameambukizwa virusi hivyo. Wataalamu wa afya wameeleza wasiwasi kwamba hali ya maambukizi ya virusi vya korona haijaripotiwa vikamilifu barani Africa na kwamba huenda idadi ya maambukizi na vifo ni kubwa zaidi ya inavyojulikana kwa sasa.
Tupumzike kidogo mtazamaji, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao kwa habari za biashara na mengineyo.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya teknolojia na biashara. Hivi sasa tujielekeze huko nchini Tanzania ambapo mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu kwamba wakati uchumi wa dunia ukiendelea kufunguka baada ya nchi nyingi duniani kupunguza masharti ya kukabiliana na janga la corona, athari za kusimamia shughuli za kibiashara kwa sehemu kubwa zimeanza kuonekana, kukiwa na uhaba wa makasha kubeba mizigo, jambo ambalo sasa linaleta changamoto. Wasafirishaji nchini Tanzania wameelezea changamoto hizo, huku matumizi ya meli zinazobeba mizigo bila kuhitaji makontena hayo ukisisitizwa kwa sasa ili kutoathiri biashara. Tumpishe sasa Idi Uwesu kwa habari zaidi.
Si hali ya kawaida hapa Tanzania. Licha ya kuwa biashara zinaendelea, lakini upatikanaji wa makasha ya kubeba mizigo ili kusafirisha nje ya nchi kwa meli unaelezwa kuwa wa tabu kutokana na uhaba wa makasha hayo kwa sasa. Edward Urio ni rais wa chama cha wakala wa forodha hapa Tanzania TAFA. Anasema uhaba huo wameanza kuupata katika usafirishaji wa mizigo inayokwenda nje ya nchi, hali inayowapa wakati mgumu wa kufikisha bidhaa za wateja wao kwa kuchelewa.
Inabidi nifanye booking ya meli miezi miwili mbele, ili mwezi mmoja mzima niutumie kumobilize kupata zile empty containers. Manake zamani ulikuwa ukienda kwenye yadi ya wenye meli, ya wenye container liners, container ziko pale. Ukitaka 40, 50, 60, 100 unachukua. Lakini sasa hivi inabidi uvizie containers zinaporudi tupu, ndio wewe unazidaka, unazistock mpaka zitimie ile idadi ambayo unategemea kufanya shipment, ndio uweze kuanza kufanya staffing ya kupakia.
Hata hivyo, kuongezeka kwa biashara ya kusafirisha nje pia kunaelezwa kuchangia uhaba huo wa makasha ya kubeba mizigo, kama mwenyekiti wa chama cha wakala wa meli Tanzania TASAA John Masawe anavyoeleza.
Sisi hatuko, ni part of the global chain. Kwa hiyo huku nako imetupata, lakini zaidi Tanzania mwaka huu kuna export nyingi sana. Kuna export zinatoka kopa inayotoka nchi zinazotuzunguka, kuna mzigo unatoka pia hata Malawi kwa export. Na Tanzania mwaka huu kufuatana na tunavyoona bookings zinavyokuja, tunaona kuna mzigo mwingi sana wa export. Kwa hiyo umechangia sasa mahitaji makubwa sana ya container. Sasa Tanzania ina, kwa mfano nikichukulia mfano wa shipping line ambayo ina represent, mwezi huu wa 10 meli zimebukiwa zote.
Julius Nguhula ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji majini. Anasema ni vyema serikali na wadau katika usafirishaji majini wakaanza kufikiria kutumia aina tofauti ya usafirishaji wa mizigo kwa kutumia meli maalum zinazoweza kubeba mizigo ya aina nyingi bila kutumia makasha.
Athari hazitakuwepo endapo tutatumia wataalamu, kwa sababu korosho zilikuwa zinachukuliwa pale Mtwara kwa kutumia meli za makontena. Sasa makontena watu wanaangalia kama makontena kwa nini Tanzania, kwa nini asipeleke sehemu nyingine kwa dola 20,000 alafu alete ukapata dola 5,000? Kwa hiyo kuna meli za tramp ships ambazo zinachukua mzigo in bulk. Sasa zile meli ndio sasa hivi ni muda wa kufanya nini? Wa kuchukua kwa mfano hizi korosho za wapi? Za Mtwara. Lakini upatikanaji wake ni shida. Kwa hiyo lazima utumie professionals. Kama sisi tuna uwezo wa kuletea meli ya kila aina. Meli zote ni muda mzuri. Umeonyesha kwamba sio za makontena tu, hata general cargo, hata hizo tramp ships zinafanya kazi hiyo.
Wakati haya yakiendelea, taarifa zinaeleza kuwa uhaba wa usafirishaji kwa njia ya maji hauishii tu kwenye makasha, bali hata kupata meli za kubeba mizigo kuja Africa kwa sasa imekuwa changamoto, huku wachambuzi wa masuala ya biashara na uchumi wakionya hali hiyo huenda ikasababisha kupanda kwa bei za baadhi ya bidhaa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Kazi nzuri DUS kutoka Tanzania. Na wahamiaji na wakimbizi kutoka nchi za Africa wanaeleza mateso yanayowakabili wakiwa nchini Libya, ikiwa ni pamoja na familia zao kurubuniwa kutoa fedha wanaposhikiliwa na katika vituo vya kushikilia wahamiaji nchini humo. Tuhuma hizo zimetolewa baada ya ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotangazwa jana Jumanne kugundua ushahidi na wa unyanyasaji wa mateso yanayofanyiwa wahamiaji yanayofikia kiwango cha uhalifu dhidi ya ubinadamu. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hii kwa karibu na hivi sasa basi tumpishe apate kutuarifu.
Madhila ya unyanyasaji na mateso yanayokumba wahamiaji na wakimbizi wanaoishi na kufika Libya yameelezwa na mashirika mbalimbali ya habari na ya hisani yaliyozungumza na wahamiaji mnamo wiki hii. Shirika la habari la AP lilizungumza na baadhi ya wahamiaji kutoka nchi za Africa waliookolewa kwenye bahari ya Mediterranean waliokuwa wanashikiliwa Libya mnamo miaka 4 iliyopita. Osman Ture kutoka Guinea pamoja na marafiki zake wangali wanataabika wakikumbuka matatizo yaliyowakumba mnamo miaka kadhaa huko Libya.
Huko watu wanaohusika na kusafirisha wahamiaji kwa njia haramu hadi Ulaya ni Waarabu, wa Libya na Waafrika. Wanatuchukulia kama kondoo. Hata tukiwaambia hatufahamu au hatuzungumzi Kiarabu, walifanya wanachotaka kufanya kwa sababu sisi ni Waafrika weusi na ni sawa kama kondoo, hatuna thamani yoyote.
Kamisheni ya Haki ya Binadamu ya Umoja wa Mataifa jana Jumanne ilitoa ripoti inayotaka uchunguzi wa haraka usiopendelea upande wowote na huru kufanyika huko Libya kuhusu utumiaji nguvu kupita kiasi dhidi ya wahamiaji na mateso yanayofanywa na maafisa wa usalama na makundi ya wanamgambo nchini humo. Msemaji wa kamisheni hiyo Marta Hurtado akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva amesema kwamba maafisa wa usalama wa Libya wanatumia nguvu kupita kiasi na kuwakamata wanawake, wanaume na watoto bila kuheshimu utaratibu unaostahiki.
They are criminalized solely for their migration status, are routinely detained in abhorrent conditions, are frequently subjected to extortions and abuse, and in some cases killed.
Wanaitwa wahalifu tu kwa vile ni wahamiaji. Wamefungwa mara kwa mara katika hali mbaya, wanakabiliwa na unyang'anyi pamoja na unyanyasaji wa mara kwa mara, na wakati mwingine huuawa. Tunatambua kuwa ripoti ya hivi karibuni ya ujumbe wa kutafuta ukweli juu ya Libya ilihitimisha kuwa ukiukaji ulioenea ni wa kimfumo unaowapata wahamiaji nchini, ambapo unaweza kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu.
We note that the recent report by the Independent Fact-Finding Mission on Libya concluded that the widespread and systematic violations suffered by migrants in the country could amount to crimes against humanity.
Ripoti hiyo imetolewa baada ya watu watano kuuliwa kwa risasi na maafisa wa usalama wa Libya wiki iliyopita walipovamia kitongoji cha Tripoli na kuwakamata zaidi ya wahamiaji 4,000 katika lengo, anasema, kutafuta wahamiaji wasio halali na kupambana na dawa za kulevya. Tangu Jumamosi, kufuatia uvamizi huo, mamia ya wahamiaji wameweka kambi nje ya ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Tripoli wakitaka msaada wa haraka wa kuondolewa kutoka nchini humo. Mohamed Omar kutoka Sudan ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wahamiaji wanakabiliwa na ubaguzi, mateso na unyanyasaji.
ممارسات الغير أخلاقية مثل الضرب والسجون، تعريض للتعذيب غير الأخلاقي.
Ni tabia zisizofuatana na maadili yoyote kama kuwapiga watu, kuwafunga na kuwatesa.
ما واجه أي لاجئ في أي دولة إلا في ليبيا هنا.
Kama wakimbizi inabidi kulindwa, lakini sisi watu weusi ndio tunakabiliwa na ubaguzi na unyanyasaji ambao serikali ya Libya inashindwa kutulinda.
سجون، كلام الكثير ده اللي قاعد بحصل معنا هنا، باعتبار انه نحن كلاجئين.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya imesema inashughulikia suala hilo tete na kuvitaka vikosi vya usalama kusitisha mara moja operesheni zake za kuwasaka wahamiaji na wakimbizi kwa kutumia nguvu kupindukia kiasi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Naam, kama tulivyokudokeza hapo awali, tunaingia katika meza ya biashara hii leo ambapo kampuni moja ya Kenya itwayo Coco ambayo inauza mafuta aina ya ethanol yanayotokana na mabaki ya miwa inaendelea kupata umaarufu kwa wateja wake, ambapo wanasema mbali na kupunguza uchafuzi wa mazingira, gharama yake ni nafuu, hasa kwa kipindi hiki ambapo bei ya mafuta na gesi ya kupikia imepanda mno katika taifa hilo la Africa Mashariki. BMJ Muridhi anatusimulia zaidi.
Katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, mmiliki mgahawa Miriam Kamau anaendelea na shughuli zake za upishi, lakini akitumia mafuta yaliyozalishwa kutokana na mazao. Ni mmoja wa takriban wateja 200,000 wa kampuni ya Kenya ambayo imekuwepo sasa kwa miaka 3 itwayo Koko. Koko imebadilisha jinsi watu wengi wanavyopika kwa sababu badala ya kutumia makaa, mafuta taa au gesi, sasa wanatumia ethanol.
Nimeoperate for 7 years. Time ya Koko, actually nimetumia Koko for 3 years. Sijui, I think tulikuwa wa kwanza kutumia kibuyu venye ilikujanga. Na tangu nianze kutumia for those 3 years imenisaidia sana cause imenisaidia a lot. Sahii hata sijui hata bei ya gas sahii hata sijui.
Wataalamu wanasema kwamba ethanol iliyozalishwa kutokana na mazao inasaidia kupunguza hewa chafu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wapishi hawatumii makaa ambayo hutokana na ukataji wa miti. Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP linasema kwamba ethanol iliyotengenezwa kutokana na mabaki ya miwa inaweza kupunguza gesi chafu kwa kati ya asilimia 40 na 60 ikilinganishwa na mafuta yatokanayo na petroli. Wateja pia wanaipenda kwa sababu bei yake ni rahisi kumudu. Faith Morani mmoja wa wateja hao.
Juu iko na meko mbili, nachukua, nawekelea sukuma hapa, nawekelea na ugali hapa. Ni dakika moja, baada ya dakika 5 umemaliza chakula yako yote. Na imenisaidia sana juu gas nilikuwa nafill na ngiri 1. Na koko nikiwa na 100 niko na mafuta.
Kampuni ya Koko huuza lita moja ya mafuta ya ethanol kwa chini ya $1 ya Marekani, shilingi 77 na senti 83 za Kenya, na kiasi kidogo zaidi ambacho mteja anaweza kununua ni cha shilingi 30 za Kenya. Mafuta taa mjini Nairobi yanauzwa kwa wastani wa shilingi 110 na senti 82 kwa lita, huku gesi ya kupikia nayo ikiuzwa kwenye mitungi yenye gharama kubwa. Kampuni hiyo ya Koko inatumia vioski mfano wa ATM kuuza bidhaa zake ambavyo vinawawezesha wateja kununua kiasi chochote cha mafuta ya ethanol wanachokitaka. Utabiri wa shirika la afya duniani unaonyesha kwamba soko la ethanol ni kubwa. Kwa sasa takriban watu milioni 900 barani Africa hutumia mafuta chafu kupikia, hali ambayo inachangia uchafuzi wa hewa na kusababisha takriban vifo 500,000 kila mwaka katika bara hilo, kwa mujibu wa WHO. Serikali ya Kenya imewapa afueni ya kodi wazalishaji wa nishati hiyo ya ethanol kutokana na mabaki ya miwa, ambapo hawalipi kodi ya asilimia 16 ya nyongeza ya thamani maarufu VAT, jambo ambalo linatajwa kama motisha kwao na kampuni kama Koko ambayo hutengeneza ethanol kutokana na mabaki hayo. Maafisa wa kampuni ya Koko wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wana mipango ya kupanua wigo wao na kuuza bidhaa hiyo kwa miji mingine 10 ya Kenya katika siku za karibuni.
Ideally, we are trying to get to a position where we can return, if you like, dignity to the kitchen.
Kinadharia tunajaribu kurejesha heshima jikoni. Nataka watu wachukulie upishi kama jambo la kufurahia.
Okay? So I want you to
Nataka uichukulie teknolojia kama tu jambo la kawaida.
think of cooking as an enjoyable experience.
Nataka uamini kwamba vitu hivi vinaweza kufanyika hapa hapa.
Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran BMJ Muriithi, kwa kweli mafuta hayo ya Koko yameleta mabadiliko nchini Kenya. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tukutane tena kesho katika matangazo mengine.